Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukaribisha ndugu yangu, dada yangu, tuweze kushiriki pamoja neno la Mwenyezi Mungu. Na leo tunajifunza juu ya kutoa na kubarikiwa. Tunasoma kitabu cha Malaki mlango wa 3 na mstari wa 10 hadi 12. Bwana anasema hivi, Malaki 3 mstari wa 10 hadi 12. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyezi Mungu anaongea juu ya kutoa pamoja na kupata baraka, na anasema leteni zaka. Kwa hivyo anawaambia watu wote, mimi na wewe tulete zaka kamili katika ghala, yaani katika nyumba yake, katika kanisa, ili kiwemo chakula katika nyumba yake. Na baada ya kuleta zaka kamili, baada ya kuleta sadaka zetu pamoja na fungu letu la 10 katika nyumba ya Bwana, ili katika nyumba ya Bwana kuwe na chakula, ili kuwe na pesa za kuendeleza Injili, kuwe na pesa ambazo zinaweza kusaidia maskini na kufanya kazi ya Mungu. Tukishaleta zaka zetu kamili katika nyumba ya Bwana, Mungu anatuambia mkanijaribu kwa njia hiyo. Hapa ndipo Mungu amepatia watu wake nafasi ya kumjaribu. Yaani unamjaribu Mungu kwa kumtolea. Unamtolea Mungu kisha unamjaribu, alafu anasema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunapoleta zaka kamili na sadaka zetu tunapozileta pamoja na fungu letu la 10 katika nyumba ya Bwana, Mungu anasema atafungua madirisha ya mbinguni. Sio dirisha moja, anafungua madirisha mengi sana. Anafungua madirisha ya amani, madirisha ya afya, madirisha ya kazi, madirisha ya kufanikiwa katika biashara. Anafungua madirisha ya mbinguni mengi sana, sio moja tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kisha akishafungua haya madirisha ya mbinguni, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba na nitawamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani Mungu anamwaga baraka, sio kupatia baraka, sio moja tu, anaachilia baraka zinamwagika. Kama ni biashara inakuwa ni kunawiri na kuendelea mbele. Kama ni masomo inakuwa ni kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni katika uongozi unapata kura nyingi sana mpaka watu wanabaki wanashangaa wale ambao walikuwa ni wapinzani wako. Kama ni katika shamba unavuna magunia mengi sana, magunia mengi kabisa. Kama wewe ni mfungaji, wanyama ambao unafunga pale wanazana na wanazana kwa wingi. Mungu Baba anasema ya kwamba nitawamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha mahali pa kuweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika mstari wa 11, Jehova Mungu anasema ya kwamba tukileta zaka kamili katika nyumba yake ili kiwemo chakula, tukileta fungu letu la 10 kamili katika nyumba yake, Mungu anasema hivi katika mstari wa 11 wa Malaki 3, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu mwenyewe ndiye atakayemkemea yule alaye. Katika Kiingereza inasema I will rebuke the devourer. Yule ambaye anakula, yule ambaye anaharibu ni shetani. Na Mungu Baba anasema ya kwamba atamkemea. Shetani anakula vipi? Anaharibu haje baraka zetu? Shetani analeta ajali. Mara unasikia tu ajali imetokea ghafla, mtu ameanguka, amevunjika viungo, mtu ameanguka, amefariki dunia, gari yake imeharibika, hasara imeingia. Shetani ni mlaji, shetani ndiye anayeharibu. Analetea watu ajali za barabarani, ajali za maji, ajali za mioto, ajali za vyakula, watu wanashambuliwa na wanyama. Mungu anasema nitamkemea yeye alaye, ambaye ni shetani, hataweza kukuletea hizi ajali. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shetani analeta magonjwa. Unaendelea vizuri, mara ibilisi anakuletea kansa, analeta arthritis, Analeta pneumonia, analeta TB, analeta corona, analeta ukimwi, anakuletea shida ili akuharibie pesa zako. Shetani huja kula kupitia kwa magonjwa. Mungu Baba anasema ya kwamba atamkemea huyo alaye ambaye ni shetani. Analeta madeni, analeta wachawi, watu wa Illuminati ambao wanatoa watu makafara, analeta mapepo, anasumbua watu, wanakosa amani, analeta kifo cha mapema. Shetani ni mbaya, anangojea tu wakati mtu ameingia kazi, hata hajafurahia kazi yake, mara moja anamchukua. Mtu anafunga ndoa, hata hajakaa miaka miwili, hajapata watoto, analeta kifo cha ghafla. Mungu Baba anasema ya kwamba nitamkemea huyo alaye ambaye ni shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye Bwana anasema ya kwamba pale ambapo atamkemea shetani ambaye ni mharibifu, hataharibu mazao ya hadhi yenu. Shetani atakemewa, hataharibu mazao ya hadhi yetu. Wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba yenu. Najua kuna watu wanaanzisha kazi lakini hawakamilishi kwa sababu shetani anaingilia tu hapa kati na anakuja anaharibu ile kazi. Anza biashara miezi miwili, miaka miwili, anakuja na kuharibia. Unapata mimba mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, ile mimba inatoka. Mungu anasema nitamkemea huyo halaye, nitamkemea huyo haribuye ambaye ni shetani, ya kwamba hautapata mimba itoke kabla ya wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautapata watoto hao wanakufa mapema, kwa sababu Mungu atamkemea huyo ambaye anakula, ambaye ni shetani. Hautaposwa na mtu alafu mwingine aje akunyang'anye mchumba wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika kitabu cha Luka mlango wa 6 na mstari wa 38, Yesu anasema hivi, Luke 6 verse 38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Namshukuru Mungu sana. Hata hapa Yesu asemi tupeleke sadaka. Haleluya. Anasema tuwapatie watu vitu, yaani wapatie watu nguo wale ambao hawana nguo, wape chakula wale ambao hawana chakula, wasaidie na ndawa wale wagonjwa na hawawezi kuwa na pesa za kwenda hospitali, wasaidie na school fees watoto ambao wazazi wao hawawezi kuwapeleka shule, wasaidie na sehemu ya mahali tu pa kuishi. Uko na kichaka, so many acres of land, hata hujui utapeleka wapi. Zingine ni wanyama wanakaa huko na kuna squatters hawana mahali pa kuishi. Mungu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapatie, wasaidie hawa maskini, hawa watu wa Mungu. Na unapowasaidia hawa watoto, unapowasaidia hawa wajane, unaposaidia hawa wagonjwa, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nawe utapewa. Na utapewa kwa njia gani? Kipimo cha kujaa na kilichoshindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Yaani utapokea baraka kwa wingi sana. Huo usaidizi, huo msaada ambao unatoa, Mungu anakurudishia zaidi ya mara mbili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Hizi baraka Mungu anakomand watu, anaamrisha watu, wanakuletea baraka, wanakuletea promotion katika biashara yako. Anaamuru watu wanakuja, unakuwa na customers wengi sana, unafaulu, unafanikiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Ndivyo Yesu Kristo anavyosema, kwa maana kile kipimo mnachotoa ndicho mtakachopimiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata watu ambao hawajaokoka wanajua hii siri. Ndio sababu wengine ni wakarimu sana, wanatoa, wanabarikiwa, wanaendelea mpaka watu wanaanza kushangaa, wengine wanafikiria wako na majini. Mungu amri yake abadilishi na neno lake abadilishi. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Ukitoa utapewa, utapokea. Kipimo ambacho kimejaa, kimeshindiliwa na kusukwasukwa hata kumwangika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo jifunze kuwasaidia mayatima, wasaidie wajane, wasaidie wagonjwa, wasaidie watu maskini, watembelee wafungwa, hata saidia jamaa zako ambao hawajiwezi. Kuna watu pale nyumbani hawajiwezi, na we Mungu amekubariki na pesa, amekubariki na mali, amekubariki na kazi. Mungu anasema wasaidie na wewe utabarikiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Na mtapewa kipimo ambacho kimejaa na kushindiliwa na hata kumwangika mwangika. Jina la Yesu na litukuzwe sana. Mathayo 24 na mstari wa 35, Matthew 24 verse 35. Inasema Biblia ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Huyu ni Yesu anasema hivyo. Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Wakati ambapo Mungu anasema nitawabariki mpaka mkose mahali pa kuweka, ili neno halitabadilika. Wakati Yesu anaposema ya kwamba watu watawapatia vifuani mwenu kipimo ambacho kimejaa na kushindiliwa mpaka kinamwagika, haya ni maneno ambayo mwanadamu hawezi akayabadilisha, kwa sababu mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi mstari wa 8, Biblia inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Bwana wa Mungu asifiwe sana. Yaani Biblia inatueleza vizuri ya kwamba yule ambaye anapanda haba, yule ambaye anapanda kidogo, hata katika maisha ile yale ya kawaida tu, wakati wa mvua, wakati wa msimu wa mvua, unapanda sehemu kidogo, unavuna kidogo. Unapanda sehemu kubwa, unavuna mazao mengi. Yule ambaye anatoa kwa wingi, kwa ukarimu, kwa kazi ya Mungu na kwa kuwasaidia watu wa Mungu, vivyo hivyo ndivyo anavyobarikiwa kwa wingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maandiko anasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, kama alivyopanga katika moyo wake. Biblia inasema ya kwamba si kwa huzuni. Usitoe kama umehuzunika, usitoe kama umelazimishwa, lakini toa kwa furaha, kwa maana Mungu anapenda yule ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu, yule ambaye anatoa kwa moyo ambao umefunguka. Mstari wa 8, Biblia inasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani katika kule kumtumikia Mungu kwa kutoa, Mungu anaweza kuongezea neema, anaweza kuwajaza kila neema, neema ya aina mbalimbali, awapatie neema ya afya, neema ya amani, neema ya miaka nyingi, neema ya mali, neema ya elimu, neema ya madaraka. Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili mkiwa na riziki za kila namna, riziki za kila aina, siku zote mpate kuzidi katika kila tendo lililo njema. Mwana wa Mungu asifiwe sana. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 20 na mstari wa 33, Acts of the Apostles chapter 20 verse 35, Biblia inasema hivi, Paulo anasema hivi: katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Paulo anawaambia Wakristo ya kwamba ni vizuri kuwasaidia wanyonge. Yaani ni vizuri kuwasaidia wale ambao hawajafanikiwa katika maisha. Na akawakumbusha kwamba Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba ni heri, ni afadhali kutoa kuliko kupokea. Yule ambaye anatoa ndiye anayepata baraka zaidi. Sababu hata katika Malaki Mungu anasema lete zaka katika nyumba yangu, na ukilete zaka katika nyumba yangu nitamkemea yule ambaye anaharibu, nitakubariki hata ukose mahali pa kuweka. Mazao yenu ya shamba hayataangusha maua yake kabla ya wakati wake kufika. Yule ambaye anatoa ndiye anayepokea baraka zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata si pastor ambaye anabarikiwa zaidi, ni wewe mtoaji ndiwe unayebarikiwa, kwa sababu Mungu anakufungulia madirisha ya mbinguni, kisha anakumwagia baraka, anamwaga baraka kwa wingi. Kwa hivyo it is the one who gives who benefits most. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio sababu Yesu akasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Mathayo mlango wa 6 na mstari wa 3 hadi mstari wa 4, Yesu anasema hivi kuhusu kutoa sadaka: bali wewe utoapo sadaka, mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani pale ambapo umeamua kwa moyo wako ya kwamba unaenda kumtolea Mungu, hakuna haja ya kumuuliza mtu ushauri.
Kwa sababu unatoa kulingana na vile ulivyoamua katika moyo wako, kwa sababu Mungu anampenda yule ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu. Kwa sababu Yesu anasema ya kwamba mkono wa kushoto usijue kile ambacho mkono wa kulia unafanya. Sadaka yako iwe kwa siri, na Mungu aonaye sirini atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. We are stewards of God. Sisi tunamiliki vitu, tunamiliki mali kwa niaba ya Mungu. Pesa ambazo tuko nazo, vyoo ambavyo tuko navyo, ofisi ambazo tuko nayo, heshima ambayo tumepewa, Mungu ametupatia tumiliki kwa niaba yake. We are just stewards of God. Zaburi mlango wa 116 na mstari wa 12. Psalms chapter 116 verse 12, Biblia inasema hivi: What shall I render unto the Lord for all his benefits? For all his benefits. What shall I render unto the Lord for all his benefits? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Daudi anauliza hivi, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Bwana amekupatia afya ya bure kabisa, haujalazwa hospitali, unaamka ukiwa mzima, unaenda kazi, unarudi, unaingia bangari, anakulinda, anakuepusha ajali, anakupatia mwanga wa jua, anakuletea mvua katika wakati ambao unafaa. Amekubariki Mwenyezi Mungu, the benefits of God. Anauliza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Mungu amekupatia uhai, amekupa wazazi, amekupatia kazi nzuri sana. Kuna watu wametafuta kazi na wamekosa. Kuna watu ulisoma nao hawajafika kiwango ambacho umefika. Amekupatia watoto, kuna wengine ni tasa, wametembelea madaktari, wamekunywa ndawa mpaka wamechoka, lakini wewe unapata watoto without struggling. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu amekupa mali nyingi sana, amekupatia vipawa mbalimbali, vipawa vya kisanaa, vipawa vya michezo, nyimbo, uongozi. Mwana wa Mungu asifiwe. Gari unaendesha gari nzuri, unaishi katika nyumba ya fahari. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, wewe ni CEO wa company, wewe ni manager, wewe ni governor, wewe ni senator, wewe ni mkurugenzi, wewe ni wakili. Daudi anauliza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Angalia vile Bwana amekutendea kwa ukarimu, na kwa sababu ya ukarimu huo wake Mwenyezi Mungu, lete zaka kamili katika nyumba yake. Toa fungu lako la kumi. Mungu azidishe baraka zake, akufungulie madirisha ya mbinguni, akumwangie baraka, ukose mahali pa kuweka, akemee shetani ambaye anaharibu, uendelee kufaulu, uendelee kufanikiwa. Baraka za Mungu anazidisha na anazidisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi niko na furaha sana kwa sababu ya wema, kwa sababu ya ukarimu wa Mungu ambao amenitendea, hata sijui nimrudishie nini. Yesu apewe sifa sana. The spirit of giving is the spirit of heaven. The spirit of giving is the spirit of heaven. Yaani hii roho ya kutoa ni roho ya mbinguni, sio ya hapa duniani. Roho ya kutoa ni roho ya Mungu. Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16, John 3:16, maandiko anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, angalia uone. Mungu mwenyewe alipenda ulimwengu, alikupenda na akanipenda, hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hivyo roho ya kutoa ni roho ya mbinguni. It is the spirit of heaven. Wakati unapotoa unadhihirisha hakika ya kwamba unaye huyu roho wa Mungu. You are connected to the spirit of heaven. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu ambaye ako na ubinafsi. No selfish person will ever see the kingdom of God. Katika Mathayo 25 mstari wa 37 mpaka 40, Yesu anasema ya kwamba atakapokuja mwana wa Mungu, kuna watu watafungiwa nje. Kisha wataanza kuuliza, Bwana, mbona umetufungia nje? Tulikuwa tunaimba kanisani, tulikuwa tunafanya hivi na vile. Atawajibu awaambie, nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa mgonjwa, hamkunitembelea. Nilikuwa korokoroni, hamkuja kuniona. Nilikuwa uchi, hamkunipa mavazi. Kisha watamuuliza, ni lini Bwana ulikuwa na njaa hatukukupa chakula? Ni lini ulikuwa korokoroni hatukutembelea? Lini ulikuwa uchi tukakosa kukupatia mavazi? Kisha Bwana atawaambia kwamba kadiri vile hamkumtendea mmoja wa hao wadogo, hamkunitendea mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo unapotoa, unaposaidia, unatenda kazi ya Mungu.
Unapowasaidia watu wa Mungu, Mungu anafurahi, Mungu anakubariki na anakuwekea hazina ya uzima wa milele kule mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi na tunajiuliza hivi, kwa sababu watu wengine wako na mali nyingi sana, wako na vyeo, wanafikiria ni kwa uwezo wao. La, sio kwa uwezo wako. By whose power is wealth obtained? Tunapata mali kwa nguvu za nani? Tunapata mali kwa nguvu za nani? Biashara zetu zinanawiri, kazi yetu inaendelea vizuri kwa nguvu kutoka wapi? Ni nguvu kutoka kwa Mungu. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Biblia inasema ya kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana ndiye anayetupatia nguvu za kutajirika, ndiye anayetuwezesha kufaulu katika biashara zetu, ndiye anayewezesha kampuni zetu kunawiri, mashirika ambayo tunasimamia kunawiri, mashamba yetu kuzaa vizuri, mifugo yetu kuendelea vizuri, watoto wetu kuendelea vizuri. Ni Mungu atupaye nguvu za kuwa tajiri, sio uwezo wetu na sio shetani. Kwa sababu ni Mungu ambaye anatupatia uwezo wa kuwa tajiri, ni vizuri tumkumbuke huyu Mungu na tuweze kumpenda na tuweze kumtumikia. Katika Mithali 10 mstari wa 22, Proverbs chapter 10 verse 22, maandiko yanasema hivi: baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana utajirisha. Baraka zake Mwenyezi Mungu zinatajirisha. Mungu pale anapokubariki, anakubariki, anakutajirisha kwa amani, kwa afya, kwa miaka nyingi, kwa watoto, kwa neema za kila aina. Baraka za Mungu zinatajirisha na achanganyi huzuni na baraka zake. Shetani ndiye anayeleta huzuni. Wakati shetani anapokupatia mali yake, anakupatia with conditions. Baada ya muda kidogo anakuitisha mtoto, anakuitisha baba, anakuitisha mama. Unaanza kulia, unaanza kuhuzunika. Anaanza kukupatia mashati, unajenga nyumba, anakuambia usilale ndani. Unanunua gari, anakuletea shida nyingi sana. Shetani anakupatia vitu with conditions, pamoja na huzuni. Lakini Mungu baraka zake zinatajirisha na achanganyi huzuni na baraka zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, ninakuhimiza na kuambia kwamba kuna baraka katika kutoa sadaka na fungu la kumi. Jifunze kumtolea Mungu fungu lako la kumi. Fungu la kumi ni sehemu ndogo sana ya mapato yako. It is just 1 out of 10. Yaani ukiwa na 1,000 unatoa 100 tu. Ukiwa na 10,000 unatoa 1,000 tu. Ukiwa na 100,000 unatoa 10,000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kisha pale ambapo unatoa, Mungu anamkemea mlaji shetani asiingilie ile sehemu ambayo imebaki, ile ninth ambayo imebaki, Mungu anakemea shetani asije akaingilia. Kwa hivyo ile sehemu ambayo inabaki baada ya kutoa fungu lako la kumi inabarikiwa na inakuwa imelindwa na Mungu, itaweza kutosheleza yale mahitaji yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sadaka unatoa kulingana na vile Bwana amekubariki. Ni njia ya kuonyesha shukrani kwa Mungu. Unamwambia asante, nimekuwa na afya, nimekuwa na amani, umenibariki na watoto, biashara inaendelea vizuri, mazao ni mazuri katika shamba, nimepata kazi mpya. Unatoa, ni njia ya kumwambia Mungu asante, sadaka just willingly. Lakini fungu la kumi ni la lazima. Fungu la kumi ni la lazima. 1 out of 10 hiyo ni ya Mungu, patia Mungu. Na ile ambayo itabaki 9, 9 out of 10, Mungu anakubariki na anakemea shetani ambaye ni mharibifu asije akaharibu hiyo 9 out of 10 ambayo imebaki. Anakemea ajali, anakemea magonjwa, anakemea mauti, anakemea visirani, anakemea madeni, anakemea mapepo, anakemea wachawi, anakemea watu Illuminati ambao wanatoa watu kafara. Anasema, I will rebuke the devourer. I am going to rebuke the devourer on your behalf. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Mithali, Proverbs chapter 3, Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema hivi: Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ngala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Biblia inasema ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako, mali ambayo Mungu amekupatia, heshimu Bwana kwayo na malimbuko yako, na ndipo ngala zako zitakapojazwa kwa wingi. Yaani magala yako Mungu atayajaza mpaka yaanze kufurika. Ikiwa utamheshimu Bwana kwa ile mali ambayo amekupatia, hayo magari, hiyo kampuni, hizo pesa, hiyo elimu, hicho cheo, heshimu Bwana kwa hiyo mali ambayo Mungu amekubariki nayo. Kisha baada ya kumheshimu Bwana kwa hiyo mali yako, Biblia inasema ya kwamba maghala yako yatajazwa kwa wingi. Maghala yako yatajazwa kwa wingi. Your company is going to prosper. The institution you are in charge is going to succeed. It is going to prosper in the name of Jesus. Biashara yako itaendelea vizuri, mashamba yako yataendelea kuzaa, mifugo yako yataendelea kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa utamheshimu Bwana kwa mali ambayo amekupatia na malimbuko ya mazao yako yote, Biblia inasema ya kwamba ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu naomba akubariki sana. Nataka kuomba na wewe msikilizaji wangu, na nataka uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakubariki. Haya mafunzo ya kutoa ni mafunzo ambayo watu wengi hawapendi. Ukianza kuongea juu ya pesa, watu wengi wanasikia umeanza kuunguza mahali ambapo ni sensitive, mahali ambapo sio pazuri. Lakini nimesema ya